Ya, ni kweli kuna changamoto kwenye hili daraja la hapa Nguva. Changamoto hii, daraja limevunjika kwa sababu kulikuwa na ujenzi ambao ulikuwa unaendelea wa hili daraja jipya hapa. Maji yamezidi, yamekuja yamebomoa ile daraja ndogo ambayo ilikuwa inasafirisha maji kutoka upande wa pili kwenda baharini. Hivyo asubuhi mimi nimekatisha hapa mida ya saa 3 nikiwa naenda Kibaoni, nikuta magari yanayotoka feri na yanayotoka Cheka yamesimama kwenye vituo. Baada ya kusogea karibu na daraja, nikakuta daraja limekatika, yani limejipunch, limeshuka chini. Kujaribu kuangalia, nikakuta kweli ni maji yamesababisha, maji yamepita kwa wingi, yakawa yamesukuma ule udongo kwa chini, likawa limeshuka. Kwa hivyo tunashukuru jitihada za serikali, wanaendelea kurekebisha daraja ya pili, wakati huo na wenyewe ili daraja kubwa likiwa linaendelea. Ya.
Mimi naitwa Frenki. Kwa changamoto tunayoipata kwa sasa hivi hapa, hii changamoto kubwa sana, na pia nachangia wakandarasi kwa sababu hii kazi ni ya muda mrefu sana, umeona, na kama nanili kazi ilikuwa ishaisha muda mrefu, inachangia kandarasi. Kwa hiyo tunapata changamoto sana, hata sisi mabodaboda tunapata pesa, lakini abiria wanapata changamoto kubwa sana, anapita juu, umeona eh? Napata yani usafiri upo juu sana. Kwa hiyo sasa hivi kutoka hapa Mwongozo mpaka kuna chuo nauli ni buku, wakati nauli ilikuwa 500. Sasa hivi ni changamoto kubwa. Bodaboda kutoka hapa mpaka Cheka nauli ilikuwa 3,000, sasa hivi ni mtu anaenda 5,000. Kwa hiyo abiria wanapitia changamoto kubwa sana, umeona. Kwa watu wanapata tabu sana, kwa hiyo walifanyie kazi hii tatizo. Kwa safari kwa hapa mpaka upite kona chuo uzunguke Mwasonga, wapi Kisarawe, upite Kisarawe, Kibada, itafute Kigamboni.
Changamoto kama hivyo unaiona, daraja ujenzi umechelewa, ulikuwa slow sana, mvua zimefika, imenyesha, maji yamejaa, daraja limekatika, na maana tunapata changamoto ya kutoka kuvuka kwenda upande wa pili, maana hata daladala zinakuja zinaishia kule wa kule wa kule wa huku wa huku, wao raia wanatembea kama hivyo unavyoona darajani kwenda upande wa pili.
Okay, naona mmesimama mkiwa wengi hapa. Sasa hatima yenu ni nini? Mnasubiri wamalize pale kushindilia mpite ama kuna njia nyingine ambayo mnaweza mkapita ili kuvuka hapa?
Njia nyingine hakuna, na maana tunasubiria hapo wamalize kushindilia ili tupite.